Hello, hello guys. Welcome back to Mejja Levis YouTube channel. My name is Kami. Asanteni sana wenye wameweza kutufollow. Thank you for sharing. Thank you for the comments. And don't forget to subscribe. So leo tuko na daktari and daktari called me na akaniambia niweze kumtafutia Warren. So sijaelewa shida iko wapi, but nimeweza kupigia Warren, though imekuwa hard kumpata, but nimeweza kumpata and he's on his way coming. Anafaa kukuja hapa. Sijaelewa mbona daktari ameweza kumsummon. So daktari, unaweza salimia mafans ukisema kitu.
Asante kwa muda huu.
Karibu.
Mimi kama daktari ilibidi nimtafute huyu ili aweze kutafutia Warren, maana ako na mambo ambayo yanamsumbua mengi.
Oh, the last time tulikuwa na Warren ilikuwa issue ya Samantha, bado hawajasort bado.
Bado sana. Yeah, huyo Samantha bado ana amwamini.
Oh, but she felt heartbroken. But I think pia daktari ulisaidia wewe kushow up hiyo siku after tumekuita kwa kuja uka clear vitu. Juu kabisa kabisa Samantha alikuwa amejamu na akasema yeye anaenda na hataki stories za Warren. So at least venye ulikuja pia ukamwambia venye vitu ziko, as much as it is hard for her to believe, hiyo ndio ukweli yenye iko. Na at least pia uliweza kumwambia kuwa Warren hakukuwa in his right senses akifanya kenye alikuwa anafanya, ilikuwa ni mipango ya Megan na Imelda. You really helped her a lot na tunashukuru for that. Na asante daktari, by the way, for always creating time for us. Tunashukuru sana. Tunaelewa shughuli yako iko very tight. Na tukikuita ukatangi wito. We are really appreciative for that. Asante.
Sasa yule Warren, kulingana na maono yangu, ako na mambo ambayo yanamsumbua sana. Hii ni kutokana na wale watu ambao wako karibu na yeye. Warren hajitambui kabisa.
But daktari, nimeongea na Warren. Okay, ana sound sasa yuko poa, but I think he's okay. I don't know. But wewe ndio unajua.
Wewe ukimsikiza utaona yupo sawa, lakini mimi upande wangu najua hayuko sawa kabisa.
Kwa simu.
Ana matatizo mengi.
Oh.
Sio matatizo ya ndoa, sio watu ambao yupo karibu na wao, na maisha yake pia. Ndio maana nilikuambia uje mahala hapa ili tumweze kumpata, ili niongeze kuongea na yeye. Mambo yake ni mengi.
Oh, ni sawa basi tumngojee afike. I'm sure at least ukiaddress hizo issues akiwa hapa zinaweza. Kiswahili watu wangu. Dau, Kiswahili si mdomo changu. Hizo issues ukiziaddress akiwa hapa anaweza weza kuelewa. Talk about the devil and the devil appears. Or you're the angel, I.
I can't be the devil.
You're the angel. Ukoaje?
Poa.
Nice to see you. Karibu.
Oh, thank you so much.
So how have you been?
Can't lie. Hey, kumekuwa kugumu. Yeah, things have been so hard on my side and just don't know. And I'm also happy that at least we are here with the daktari. So maybe anaweza nisaidia in some issues also, because out of the scenario that happened at my home place, kumekuwa na ma ups and downs, mashida mingi hadi sijui zinatoka wapi.
Yeah, I understand.
So I'm not mentally okay, physically, like I'm not just okay.
You'll be fine, don't worry.
Okay.
All right. So, daktari, umesalimia daktari?
Yeah.
Oh. Daktari aliniambia niweze kukutafuta. Actually venye tu umesema ndio ametoka sasa kuniexplainia. He knows you are not okay. And you know by the okay, mimi nadhani tu ni story za Samantha, like because the last time tulikuwa na Samantha alikuwa amejam. Ndacha kama mja solve issues. Sijui sasa mmefikishana wapi.
Okay, Ali decided to just leave. She left and she was like nimpatie space and Sijamuona, nimejaribu kumpigia, hapatikani, hashiki simu zangu. Namba zangu zingine pia ni kama ameblock, nikijaribu kumpigia na no na hashiki, so sijaongea na yeye since that day.
Oh, it must be tough.
A very tough one.
I'm sorry.
It's okay.
Sorry about that. What about ama okay, juu daktari yako acha nisiwataje, juu ndiye amekuita, acha tushughulike na wewe leo, sawa?
Okay.
So daktari Warren ameweza kufika kama ulivyoagiza. Kama ulivyo acha niongee kitu naelewa. Kama ulivyokuwa umeniambia niweze kumtafuta, ameweza kufika. Thank you for coming. Daktari ndiye alikuwa amekusummon today.
Okay, hiyo ni poa actually. So namngoja ende aniambie, then later on naweza mwambia mashida zangu.
All right. So daktari, karibu.
Asante sana Warren kwa kuitikia wito huu.
Okay, siwezi kosa. Unajua from the last time I think like right now naweza sema naweza muamini cause apart from kuja kuona sijui soda nimenunua iko na dawa ya nini and akuwa and he knows all that. So sasa lazima umwamini.
I know.
Yeah.
Okay.
Hivi sasa Warren, maisha yako najua sio mazuri kabisa.
Yeah.
Unasumbuliwa na vitu vingi,
Kabisa.
na hii inatokana na watu ambao wewe hupo karibu na wao. Najua uliyekuwa na yeye ameondoka, lakini pia yeye haondoki kwa kutaka kwake. Mara ya mwisho wakati nilikuwa na wewe, niliweza kuelezea kwamba ndoa yenu iko na msukosuko ambao unatokana na watu ambao wewe unajua wamekalia ndoa yako. Nilikwambia kama hautakaa makini hakutakuwa na ndoa kabisa. Watu hao wameamua hakutakuwa na ndoa, lakini ukitia bidii na ukae upande wangu kutakuwa na ndoa.
Mi niko tayari. Actually, I'm so ready to listen to whatever instruction you're going to give because to be honest, mimi na Sam we have lots of plans. We had already made some covenants together and Yeah.
Covenant. Eish, is that serious?
Now, apart from making mine and God, I also made mine and her.
I know, wow.
I feel so bad.
Oh.
Naumia sana juu tulikuwa tumeplan harusi actually and
Within those few days.
mapema mapema. Okay, not my, okay, I'm not that into Kiswahili ile sana, but I think hii haraka haraka hours ni kama iko na baraka. So lazima niharakishe, yeah.
Umeamua kuwa mhenga. Okay.
Kidogo kuharakisha. Yeah. Kichelewa, oh yeah, nimeipata sasa. Unasema chelewa chelewa utapata nini?
Mwana si wako.
Mwana si wako. Na mi kidogo Samantha ni mwana wangu, so
Ala. Guys, mbona mhenga Gen Z?
wamenipata.
Watoto wetu wata look up to you sasa.
Yeah.
Aha.
Una hiyo haraka yako ya kusema unataka ndoa, na watesi wako pia wako na hiyo haraka kuiharibu hiyo hiyo ndoa.
Sasa daktari, bado ni wale wale tu wasichana ama kuna wengine pia?
Ni wao bado.
Megan na Imelda.
Yes.
Wamesema wakuachili.
Aki sijui shida yao ni gani. Hata sahii na feel ni kama hata nafaa kuonana najitengenezea soda yangu peke yangu ama nini juu sitaki kuwa kwa spell tena. Unaona? Sitaki kuwa kwa spell tena cause imagine umejieka hapo umeamua kutulia umeamua kusettle alafu watu wengine wanakuharibia ndoa. Alafu mtu anakuharibia ni ex surely. Mtu hadi sijui mara alikuwa na mimba yangu, mara mimba ilikuwa hewa, mara haikuwa yangu. Unaona, kuna drama mingi. So hadi sitaki kusikia hata story za Megan. Yeah.
Usipo wachana na stori za Megan na dada yake, maisha yako yatakuwa ngumu zaidi ya hapo uliko saizi. Ni vyema uachane na yeye na uhakikishe hawajui mahali uliko. Yule kijana kwa jina Davis unamjua?
Namjua.
Maisha yake yalikuwa yanaandamwa na hawa hawa. Maisha yake yalikuwa magumu kwa mikono ya wao hawa ambao wanakuweka hivi ulivyo saizi.
Daktari David aliweza kusaidika au sio?
Alisaidika na alipo saizi hapo salama.
Ako sawa. That's also. Sasa mimi pia naomba tu hivyo hivyo hata mimi nikuwe sawa. Juu we ni kugumu hapa nje. Sahii yani hadi sijisikii kulala kwangu. Unaona? Hata nasemaje kwangu? Ile nyumba yangu yenye mlikuwa hata nilitolewa. Sijui hadi siku hizi mi na ni kazi na pay BNB daily.
Ngoja. Ulitolewa kwa nyumbako?
Yeah.
What do you mean?
Hadi, okay, sijui hadi vitu zili happen. Labda daktari anaweza nisaidia tu hapo bado. Juu mimi nilijipata tu hiyo nyumba yangu hadi sijisikii kukaa hapo kabisa. Like nasikia tu siko sawa.
What do you mean ati hauko kwa, sielewi.
Siko kwangu.
What happened?
Nikikwambia napitia. Like kwangu akukaliki kabisa, akukaliki.
Kwani bado unaishi na nani?
Nikikwambia.
Niliacha umewafukuza. Kwani tena ulishawarudisha? The two girls.
Okay, hapo kwangu penye mlikuwa last time niliwafukuza. Kuwafukuza nikakaa hapo siku mbili tatu, kaanza kuona nyumba yenyewe haikaliki nakwambia.
Pole, sorry, sorry, sorry.
Unaona? Kuambia nyumba yenyewe haikaliki. Sahii naishi na natoka kazi, beshte yangu mmoja anani host, so sahii na shift kwa marafiki. So nataka tu usaidizi.
Uwe. Hey, ndio maana basi daktari alisema nikuite. Daktari umesikia?
Nimesikia. Nimependa maneno hayo yametoka kwa mdomo wake yeye mwenyewe. Nilikwambia na matatizo huyu.
Uliniambia.
Huyu kwa ile nyumba kulifanyika tambiko ambayo yeye hajui kabisa. Ndio maana hawezi kukaa huko.
Uwe.
Sasa naelewa. Unaona naingia tu kwa nyumba hivi. Ile yani usikii kukaa, unasikia kuwashwa, unasikia sijui nini. Yani nasikia tu vibaya.
Ile kuna feel huna peace na ni kwako.
Sina amani, unasikia sijui nataka kujikuna na niko peke yangu kwa nyumba.
Na uko tu peke yako ndani.
Na nikitoka tu nje hivi niko sawa.
Uko sawa.
Kurudi tu ndani hivi nikasema kama ni nyumba acha nijaribu labda kwenda kwingine. Juu unajua hiyo kujikuna nadhani ni joto. Juu unajua sometimes I'm always on suit, so kutoa toa labda hiyo joto imenijaa kwa mwili the whole day, so let me move the coat, maybe nitakuwa free. Lakini unatoa nguo unabaki na vest, ndio unapata tu we bado unasikia tu kujikuna, nikitoka nje niko sawa.
Uko sawa.
So hiyo ndio maana niliamua kutoka. Na sasa imagine hiyo nyumba hata funny enough nailipia na sila sky huko. Unaona?
Daktari, umesikia vitu kijana anapitia.
Nimesikia.
Hey. Hadi nakosa tu maneno hapo juu. Juu. We.
Warren, naomba unisikize.
Yes. Nakusikiza daktari.
Nakwambia nyumba hiyo ilifanyiwa tambiko ambalo sio nzuri kabisa. Na ikiwa utaendelea kukaa katika nyumba hiyo, utaathirika vibaya. Unaweza geuzwa kilema wakati wowote. Si kuna gari ambalo unalo?
Niko na gari.
Nakwambia chunga sana. Gari hilo linawindwa wakati huu na linaweza chukuliwa kutoka kwa mikono yako. Wakati huu ninapokuongelesha, tunahitajika kurudi katika nyumba yako.
Si sahi sasa.
Nitakwambia wakati unaofaa. Yafaa turudi katika nyumba hiyo ili tufanye tambiko na kuondoa nguvu ambazo zinatumika katika nyumba hiyo ili uweze kurudi katika nyumba yako. Bure utateseka. Nataka kila kitu chako kirudi na uwe sawa.
Ndio maana nilikuita mahala hapa.
Naweza penda hiyo usaidizi. Nisaidike juu mi bado mi ni mdogo, siwezi sema hata bado sina mtoto, lakini sasa hizi mashida zote, hizi mateso zote na saa hii zinaniumiza sana.
Naelewa shida ambazo wewe unakumbana nazo ni vile nguvu zinazotumika wewe huzijui. Unatumiwa vibaya na watu, lakini ni kwa muda tu. Nyumba yako itarudi, utarudi sawa. Nitakuhakikishia maisha mazuri kuanzia hapo.
Amen, amen, amen.
Na kwa yule kijana Davis,
By the way, David nimemkawia. Isipokuwa kumsikia Imelda akimtaja nimemkawia.
Davis alikuwa na shida kama yako wale, kutokana na wale wale watu, lakini hivi sasa tunavyoongea ako mahali pazuri.
Lakini daktari, Imelda alifanya Devi akampenda. Is the love legit? Sio love iko sawa ma?
Hakuna kitu kama hicho. Nilivyokuambia mwanzo, wale watu wanatumia nguvu za giza ili washinde mali yako na akili zako tu. Hivyo ndio hivyo, huyu anafanyiwa saizi. Huyu ana mtu ambaye anampenda, lakini kuna watu ambao hawataki hiyo ndoa iwepo ili wazidi kumtumia huyu tu.
Hiyo naye ni kweli daktari.
Yaani unataka kuniambia hadi sai kukuwa tu rich ni crime? Sai a young man being rich it's a crime sai. We. Unawindwa right, left and center.
Imagine, eh? Na hata bado sija make it venye nataka actually.
Sana naona uko na future, a very bright one. Labda.
Nile unajua hizi mashida zote nilidhani hata ni watu wa huko ukoo huko nyumbani ndo labda wanitakii mazuri.
Ancestors.
Eh, unajua nasemanga ancestors kuna time wanaweza kukalia chini. Wasema kuna penye unaenda na hata sio hao tena. Ati ex wangu na familia yake.
But there is this thing. Okay, this is a topic for another day. But there is this thing about soul ties. Sijui kama ushaisikia.
Eh, nimeisikia.
Okay, acha itakuwa a topic for another day. Daktari, leo siku imekuwa iko yako.
Sasa Warren, nakuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa, na naomba sana uchungane na hao watu.
Yes.
Kama
Hata nitaanza kwenda kanisa daktari.
Uendangi church, Warren?
Kanisa kidogo mama yetu alitulea na kanisa, lakini sasa unajua hapa katikati
Mko wakubwa, you choose your own path.
unaambiwanga sasa we ni kuchagua. Unajua saa zingine saa pia marafiki wanaweza fanya kidogo ujione ukienda kanisa ni kama haufai. Unajua huwezi kuwa kwa wiki umeenda mahali pengine watu wamekuona social media vitu na post, alafu Sunday ukienda kanisa unajua mtu ataanza kusema huwa yeah, utakuwa judged.
Atakujudge.
Na hiyo ndio kitu watu wanapitia saa hii kwa hii generation yetu, unaona?
Yeah.
Yeah, ndio maana mimi niliacha kanisa, lakini sasa
Uliacha kanisa lakini kuacha Mungu.
si kuacha Mungu, Mungu ako ndani yangu.
Oh, yeah, uh-huh.
Sasa daktari nisaidie tu mimi sasa nitaanza kuomba. Niko na Biblia kwa nyumba by the way, nitaanza kusoma vizuri, zingine ziko kwa simu. Nitasoma juu hakuna mtu anaweza taka maisha mabaya.
Kweli kweli.
Kila mtu anataka soft life and a good one and live long. Daktari, lakini mimi daktari, ile kitu nilikuwa naomba kwa sababu iwezi kuwa watu same same people wanataka wasumbue tu watu, unaona. Pia nataka ungewamaliza, ungenisaidia. Ingekuwa unaweza tu wamaliza juu haiwezi kuwa ametoka kwa Devi amekuja kwangu. After mimi ataenda kwa nani next? Unaona, brother yangu ama nani mwingine. Kuwamaliza tu wao tu ndo mi naona ingekuwa tu suluhisho.
Unataka watambarizwe.
Eh, wamalizwe tu kwanza, mimi naweza wachimbia shimo niwazike sasa.
Ah, nasema sema unaokoka.
Hmm? Naokoka ndiyo, lakini kumbuka kifo iko.
It's a must.
Kifo iko. Unajua?
Kuzaliwa ni bahati.
Eh, unajua kila mtu anataka kuona Mungu lakini hataki kukufa. So mi au sasa sijui wataenda kuona nani juu kwa Mungu naye uongo. Na hiyo tabia zao, lakini mimi nitawasaidia niwazike.
Thou shall you not judge. Umesema wewe ni Mungu.
Ah, wale nao hapana.
But usisahau Megan, long time ago she was once your happiness.
Hiyo okay, story yangu na Megan naonanga tu ni kama yeye pia alinifanya tu hizo maspell Eh, hizo alikuwa tu makideja vu zake walai.
Ama ni deja vu.
Sasa juu mimi sahii na feel tu ni kama nimechange, unaona, nikiwa na Sam nimechange. Unaona ile time nikijaribu kuvurugana na Devi akishindia sijui Imelda Imelda, but sasa yake tulikuja kusikia yake pili kwa spell, but yangu na Megan sahii na sorry na Sam sahii naona it's a little bit different. Hadi actually Sam alikuwa ameongelea story ya kanisa mara mingi sana, lakini mimi nilikuwa zile za wewe enda tu nitakufuata. Sasa kuna story ya kanisa.
Wife lead.
Yeah, lakini kama daktari amesema kuna usaidizi. Hata the last time by the way nilishtuka daktari akiomba. Unajua watu walifunga macho, mimi sikufunga.
Mbona?
Tu nilishtuka, mimi nilijua mtu huwezi kuwa mtu anajua sijui uchawi gani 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 gani. Mimi nilijua huu ni ule daktari atakuja aanze kuja na hizo mavitu zake aanze kuchapa chapa. Lakini nilishtuka akiomba akasema in the name of Jesus Christ, nikasema unaona?
Okay. Okay, siwezi kujudge.
Yeah.
Kuna watu wa wana how do I put it? Kumisunderstand.
Yeah.
Yeye ni daktari and he believes in God, yes. Then kuna waganga, kuna wachawi. I guess they have different names watu huku nje, but depending now kenye wewe una believe in.
Oh.
Yeah, so yeah, and I believe in God. He believes in Jesus Christ.
Sasa hii ni kama prophet sasa.
You can say that, but yeye anaprefer kuitwa daktari.
Oh. Nimeelewa.
Yeah. Ama daktari, kuna kitu maybe ama nimesema vibaya, unajua?
Yo, upo sawa. Warren,
Yes.
ningependa kukuambia hivi. Rudisha maisha yako katika Yesu Kristo.
Na hata leo tu naweza walai.
Ili kufanya kazi yangu iwe rahisi, unastahili kuwa na imani ili kazi yangu iwe nyepesi. Nitahakikisha wewe uko sawa, yule Davis yupo sawa, na mali yote ambayo yule Davis aliibiwa na kunyang'anywa na yako pia, kila kitu itakuwa sawa.
Na yangu pia.
Nipo hapa kwa ajili yenu.
Naweza pendelea hiyo sana.
Sawa sawa.
Asante daktari, acha tusichukue muda wako mwingi, najua sasa hata unafaa kuwa mahali. So Warren, I'm giving you this chance to ask daktari one or two things, vitu zenye ungetaka sana kumuuliza ama vitu ungetaka sana kujua. This is your chance.
Okay, daktari, naweza uliza sababu wewe mbona unakuanga tu mpole? Unajua the moment mtu amekufanyia mabaya ukajua huyu anashinda amefanya hiyo, unajua inakuwa unafaa kuwa unakuosha stroke mara moja. Unajua kwa zile za wewe na kuweka kaa chini sijui nini, unaona unamkemea na ako chini. Okay, alafu another thing, mimi pia naweza taka kuwa kama wewe sana sana, unaona? Lakini sasa mimi nikikuwa na kama wewe nitakuwa another
Wewe utawapigana. Warren, utapiga. Wewe hii. Kwanza sijasahau the other time tulikuwa na uliniinwanisha, ulinitransport.
Aki sijui. Unaona nakuanga na temper issue. So sijui. But nasikianga ilitoka kwa mamangu, juu nasikia mamangu alikuwa anapiga hadi wanaume. So mi sijui, lakini ningetaka tena sana kutembea kwa njia za daktari ndio nijue hii ndio njia, hii ndio njia. Kama venye amesema yeye ni wa Mungu, cause at the end kila mtu anatakanga kwenda heaven. Hakuna mtu anataka kwenda hell.
Kweli kweli. Hakuna mtu anataka.
Unaona?
Yeah, so daktari umesikia, sijui ungemwambia nini hapo?
Huyu ningependa kumjibu hivi. Warren, nguvu ambazo mimi natumia ni upako kutoka kwa Mungu. Kukuambia utakuwa kama mimi, nitakuwa na kudanganya. Unahitajika kwanza kumpa Yesu maisha yako na umwamini, na ipo siku. Sawa? Ingia tu kanisani, pea Yesu maisha yako na kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana daktari, nitafanya hivyo hivyo venye tu umeni instruct. I'll do all that just for my own benefit and for my own goodness. Asante sana.
Karibu. Si inafaa kuambia karibu. So without wasting much time, daktari, maybe ungeambia Warren one last thing, then we call it a day.
Warren, niamini, nitafanya kitu katika maisha yako.
Yes. Mimi nilikuamini na ile siku ulikuja kwangu, nilikuaminia hapo.
Sawa.
Naam.
Endelea kuniamini na tutaendelea vizuri.
Asante sana.
So guys, that's being said, acha tu release daktari, najua kuna shughuli mingi anataka kwenda kufanya. And na kama vile mmeona daktari ameweza kupromise kuwa atasaidia Warren. Kumbe Warren amekuwa akiteseka, hatujui. Mimi mwenyewe kwenye nimekuwa hata sijui. Kama si daktari kunipigia mimi hata singejua Warren atalalangi kwake. It's a shock. Juu tukitoka huko tuliacha amefukuza wasichana. Venye mpaka tena walirudi mpaka wakafanya kenye walifanya ndio sielewi. But all in all, it has been a good day. We thank God for this far. We thank God Warren ataweza kusaidika, na pia we thank God for daktari here. Guys, don't forget to like, comment, subscribe and share our YouTube channel to your friends. All in all, adios. Tunawapenda. Kwaherini, bye.